Kumbuka, kwenye safari ya maisha yako, unapochagua kumtumikia Mungu, kumwamini Mungu na kutembea katika njia ya kumwamini Mungu, jua kuna wakati utapitia mabonde, kuna wakati utapitia vikwazo, kuna wakati utapitia upinzani, kuna wakati utapitia mashambulizi. Safari ya maisha watu wengi wanapofika hatua hiyo, wanachoka, wanakata tamaa, wanaona hawafai, wanajiengua, wanajitenga, wanakuwa ni watu wa kulaumu, kukufuru, lakini pia kuhisi kama Mungu kawaacha. Nataka nikuulize hivi kwamba tangu uanze kusoma maandiko matakatifu, ni lini uliwahi kuona kwamba mtumishi yeyote mkubwa ambaye amekuja kuanza na kuacha historia ya kudumu kwenye maandiko matakatifu ni yule ambaye hakuwahi, ni yupi ambaye hakuwahi kupitia kwenye kaango la moto? Chukulia mfano Daudi. Daudi ni kijana mdogo, alianza akiwa mchungaji wa kondoo wa baba yake, lakini akiwa porini alikuwa akiweza kuwaua dubu na simba. Kwa hiyo siku anakuja kupambana na Goliath, kwake ilikuwa ni simple, kwa sababu alishawahi kupitia majaribu makubwa. Lakini chukulia mfano mzuri Daudi pia anatafuta kuuawa na Sauli. Kwa hiyo kwenye safari yako ya kuelekea ikulu au safari yake ya kuelekea kwenye ikulu, ya maana iliweza kupitia mashambulizi makubwa. Chukulia mfano Daniel. Danieli anateswa, Danieli anatupwa kwenye tundu la simba, Danieli anachukiwa na viongozi wenzake, Danieli anataka kuuawa. Chukulia mfano Abednego, Meshach na Shadrach wanatupwa kwenye tanuru la moto, wako tayari kukubali kutupwa kwenye tanuru la moto. Kumbuka kwenye kitabu cha Zaburi 23 anakuambia hivi kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana Mungu ndo gongo langu na fimbo yangu. Ameandaa meza mbele ya watesi wangu, amenipaka mafuta na kikombe changu kinafurika. Nataka nikwambie, ili upakwe mafuta, ili kikombe chako kifurike, ili uwe nyota duniani, lazima upitie kwenye kaango la moto. Ukiona unaogopa majaribu, ukiona unaogopa kuumia, ukiona unaogopa kupitia kwenye kipindi cha kukataliwa, kipindi cha kutengwa, kipindi cha kuumia, kipindi cha kuteseka, kipindi cha mateso na magonjwa, jua moja kwa moja umeshachukia kufanikiwa na kuwa nyota hapa duniani. Kwa hiyo ninachotaka ni kuase rafiki yangu unayenisikiliza, usiogope. Unaowajua ni watumishi wakubwa, unaowajua ni wanasiasa wakubwa, unaowajua ni viongozi wakubwa. Kuna kipindi tunasema ni hardship time, au tunasema ni fighting time. Fighting time ni muda gani? Ni muda ambao unahitaji upigane. Hata kama unataka kushindwa, lazima ukubali kwamba lazima nipambane mpaka nishinde. Hata kama unahisi kukata tamaa, lazima useme hapana, sikati tamaa, ni lazima nishinde, lazima niinuke, lazima nipigane, lazima nipate matokeo. Mimi najua inawezekana umefika ile level kwenye maisha yako umeanza kukata tamaa. Najua ulikuwa unataka kuanzisha biashara, lakini kwa sababu ya hali inayoendelea sasa umekata tamaa. Inawezekana ulikuwa unataka mahusiano, sasa umekata tamaa. Inawezekana ulikuwa unataka ndoa, sasa umekata tamaa. Inawezekana ulikuwa unataka kuwa ni mkulima mkubwa, lakini sasa umekata tamaa. Ni mchoraji, ni mwimbaji, ni mcheza mpira, ni mtu mwenye kipawa. Ulikuwa unataka kukinoa uwe wa kimataifa, lakini umeanza kukata tamaa. Nataka nikuulize, zile ndoto zako zimepotelea wapi? Kipindi kile unajisemea kwamba na mimi nahitaji siku moja niwe rubani, na mimi siku moja nahitaji niwe na makampuni, na mimi siku moja nahitaji niwe rais wa nchi, na mimi siku moja nahitaji niwe mtumishi mkubwa duniani, na mimi siku moja nahitaji niwe mcheza mpira maarufu duniani. Hiyo ndoto, kwa nini unataka kuizika mapema? Kumbuka, kwa kila aliyefanikiwa kuna kipindi.